Umemuua mume wangu kwa maana mara nyingi sana ulikuwa unamuonea wivu mume wangu. Wangu umeenjoy?
Ah, nimeenjoy sana mpenzi wangu, uko vizuri sana.
Hata uko vizuri, yani usingekuwa kuolewa na ule mbaba. Sema ndio hivyo tu, nimefuata pesa zake, kwa sababu nikiachana naye nitakupa nini? Ila mume wangu sometimes naona wivu wa kijinga, yaani mapenzi yote yapo kwako, ila wewe tu wivu wako.
Ah, sio kama vile yani shaka na kile kizee, yani unajiachia kinakushika na kichumuchumu, alafu mbele yangu jua mimi naumia, jua mimi na wivu. Mzee nitakuja nimuue mimi.
Sasa habari za kumuua mume wangu ambaye ndio huyo tuna kichumio chetu cha pesa. Mimi nakupenda wewe.
Ah, lakini sio kama hivyo bwana. Jua mimi mwenyewe ni binadamu alafu naumia vile vile bwana.
Basi aishi tena.
Ah,
Raha azizi nyongo mkalia ini baba watoto. Aya.
nasikia Glory, mamangu katoka kunipigia simu kule kijijini, anahitaji kiasi kama 400,000, maana nataka kodi shamba anze kulima mahindi.
Niambie.
Sasa hiyo hela sina, kama ungekuwa na hiyo 400,000 nisaidie.
Mpenzi, mimi kwa sasa sina hela. Hebu unipe siku 3 tu, nimtapeli yule mzee nikuletee.
Ah, siku tatu shaanza mambo yako bwana. Siku tatu wapi? Sasa unakosaje 400,000 ndani?
Jamani mpenzi wangu, sina hela, kwani mimi muda wote nakuwa na hela?
Wakati
Basi subiri yule mzee akinipa tu hela, nipe tu leo usiku wa leo niende nikampe pesa, nipe hela kesho asubuhi nikupe nitumie maji.
leo kweli, maana bibi mkubwa nishamwambia kesho namtumia.
Ndiyo leo basi, nyamaza tena jamani. Mpenzi wangu jamani, maabudu.
Halo, mke wangu.
Abe mume wangu.
Hebu njoo mara moja.
Haya nakuja.
Fanya haraka basi. Muda.
Na wewe ndio unaondoka kazini sasa hivi?
Nataka niende kazini. Muda ushafika.
Vipi sasa?
Ah, mimi ndio naenda hivi naondoka kwenda kazini.
Si unakumbuka nimekuomba hela na shida na 400,000 tu mpenzi wangu.
Sawa. Wewe subiri mimi niende mjini, nikirudi nitakupatia zote. Hizo nazo sasa ni ndogo, hazikutoshi.
Haya, kazi njema mume wangu.
Eh?
Nakupenda sana mume wangu, kazi njema.
Shida iko wapi? Asante. Ah, bwana. Yeah.
Haya, kazi njema.
Ah, asante. Nasmik.
Naam mzee.
Hebu njoo mara moja.
Ah, shikamoo mzee.
Marahaba, mzima.
Mzima.
Sasa nataka uende supermarket. Kanunue mchele, sukari, mafuta ya kula pamoja na kiroba cha unga.
Sawa sawa mzee.
Uvilete hapa nyumbani.
Sawa. Ila mzee wangu kuna hela bado hajanipa na nyumbani wanahitaji hela ya matumizi.
Aha, ni miezi mingapi leo unanidai?
Ah, miwili mzee.
Basi nikirudi mjini nitakukamilishia.
Sawa sawa.
Usijali.
Sawa sawa mzee.
Haya, kazi njema.
Asante mzee. Wewe, habari zako za kujiachia kwa mzee, takuja nikufanye kitu kibaya.
Sasa nisipojiachia nitapataje ile hela nilokuahidi?
Ah, sio unajiachia kama vile bwana. Ah.
Sasa mpenzi wangu, acha wivu tu nenda.
Yaani rafiki yangu, yani mjomba anazingua kweli. Mpaka sasa hivi mjomba hajatokea, sioni dalili zake. Mjomba ameniambia kabisa kwamba kalili nyimbo hii nyimbo popote pale ukiimba kama kuna matatizo mimi nitakusaidia. Sasa rafiki yangu mimi nyimbo nimeimba, bado mauzauza yanazidi humu msituni, majanga kibao. Nitafanya nini?
Ah, Stella. Mambo.
Poa.
Naona umekuja kumwangalia Dizo.
Sana shangaa yupo sijui kaenda wapi.
Dizo ana mwezi sasa hawaonekani. Hivi hata kwenye msiba wa babako Dizo na Boka uliona?
Sijaona.
Kwa tetesi zinazosemekana mtaani, Dizo na Boka ndio wanahusika kwenye kifo cha baba yako.
Wewe. Dizo hawezi kumuua baba yangu. Dizo hawezi kumuua baba yangu hata siku moja. Usikilize. Kama unamkanyagia Dizo ili niachane naye nikupende wewe babu, unajiharibia kwa taarifa yako. Dizo atabaki kuwa mpenzi wangu na nitabaki kumpenda. Umenielewa? Na wewe sasa kwa taarifa yako, sitakuja kukupenda milele. Babu si wewe.
Ukweli utabaki kuwa ukweli tu, hata kama ukichukia. Ukweli utabaki kuwa ukweli, ni ukweli.
Nini Boka? Mbona unapiga kelele wewe?
Nimeota. Nimeota.
Ah, umenistua. Umeota nini?
Oe, nimeota mazombi. Mazombi. Alafu mara ya mwisho nimeota wewe kuna mnyama anakutafuna.
Mnyama?
Eh.
Mnyama gani?
Yaani hata haeleweki. Haeleweki kabisa. Mungu wangu. Ndivyo majogo.
Mjomba.
Mimi hapa
Ah, mjomba.
Ah, afadhali.
nimekuja kuwaokoa, ndio mimi sasa.
Eh bwana, siamini mjomba.
Mtoto mdogo hawezi akanibabaisha mimi, nataka wajomba muhangaike msituni.
Ah, tumepona Boka.
Mimi nilikwambia mjomba atakuja tu.
Sasa tusikae sana humu msituni, tutoke.
Eh.
Kumbe ndio wewe, mtoto mdogo sana wewe. Mimi namtaka huyu aliyokutuma uje unisumbue mimi, sio wewe kikaragosi. Mtoto kumbe ni mrembo namna hii eh? Una rangi nzuri tu, wewe ni mchumba tu wewe wa kukuweka ndani, ili nikuonyeshe na uwezo wa kukuweka ndani. Mimi ngoja nije nikuchumu kwanza. Umepiga pigaje hapo?